Mwananchi Digital.
Ishu kubwa ambayo tunaizungumzia leo ni mechi tatu ambazo zitachezwa siku hii ya leo, kwa maana kwamba Azam ambao watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Singida United, Simba ambao watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Ndanda, pamoja na Yanga ambao watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Biashara United. Tukianza tathmini yangu kwa mechi ya Azam dhidi ya Singida United, kwa maana kwamba Singida wao wameshaondoka katika mbio za ligi, kwa maana mbio za kuweza kubaki kwenye ligi msimu huu. Ni timu ya kwanza ambayo wameshakata tiketi ya kushuka, kwamba mwakani tutaona kama timu ambayo itacheza ligi daraja la kwanza. Lakini kwa Azam wao wana bato kubwa ya kuwania nafasi ya pili, kwa maana kwamba katika michezo yao sita ambayo imebaki katika ligi wanafukuzana na Yanga, kwa maana Azam wao wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 59, wakati Yanga wao walikuwa katika nafasi ya pili wana pointi 60. Kwa maana hiyo Azam leo wakiwa katika uwanja wao nyumbani wa Azam Complex, hakuna chochote ambacho wanahitaji zaidi ya ushindi ili kuweza kufikisha alama 62, huku wakisubiri matokeo ya Yanga ambao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 60. Lakini kwa Singida wao ni kuweza kumaliza tu ligi vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi wana pointi 15 ambazo hata wakishinda mechi zao zote sita hawezi kusogea kokote, kwa maana ameshashuka. Tukiachana mechi hiyo, tunakuja mechi ya Simba dhidi ya Ndanda. Ndanda wako nafasi ya 17, wanawania au wanapambana kuweza kujitoa katika timu za mkiani, kwa maana kwamba kuja katika timu za juu, aidha wasiwe hata katika timu ambayo wanacheza playoff au kushuka moja kwa moja. Kwa maana kwamba wao leo katika uwanja wao Nangwanda sijaona kikubwa ambacho wanahitaji ni ushindi ili waweze kuongeza pointi zao ambazo wanazo ili waweze kusogea katika timu za juu. Na hilo linawezekana kwa sababu kuweza kuangalia record, mechi ya kwanza msimu uliopita ambao ulicheza katika uwanja ule Nangwanda sijaona, Ndanda dhidi ya Simba ulimalizika kwa suluhu, kwa maana hakuna timu yoyote ambayo iliweza kumfunga mwenzake hata bao la kupotea. Lakini pia Simba wao kwa upande wao ni heshima ambayo wanahitaji. Kwanza ni machampion, lakini pia wanahitaji kuendeleza rekodi yao ya kutokuwa na matokeo mabaya dhidi ya Ndanda. Kwa maana hiyo Simba wataingia watacheza kibingwa zaidi, lakini nafikiria katika mchezo wao leo utakuwa na mabadiliko ya kikosi, si kile kikosi strong ambacho tumezoea kukiona katika mechi nyingi, kwa sababu kikubwa hawana wanachowania katika ligi, labda ni ukubwa kuwa na pointi nyingi au alama nyingi, kumaliza na alama nyingi katika ligi, lakini kwa maana ubingwa wameshachukua na mbaya zaidi, baada ya mchezo huo wanaenda kucheza na Namungo. Baada ya kucheza na Namungo tarehe 8 wanakuja kucheza mchezo mkubwa wa dabi against Yanga. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya wachezaji nafikiri watawapumzisha leo wale ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara kwa kikosi cha kwanza, lakini wao Ndanda watakuwa wameingia full mkoko kuweza kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo na hizo pointi tatu kama watafanikiwa kuzipata zitaondoa maybe kutoka nafasi ya 17 kusogea mpaka nafasi ya juu, lakini Simba zaidi ni heshima na kutafuta rekodi ya kuweza kuscore point nyingi msimu huu. Mchezo wangu wa mwisho ni mchezo wa Yanga ambao watakuwa ugenini dhidi ya Biashara. Biashara wako nafasi ya 10 katika ligi na wao wamekuwa hawana matokeo mabaya mfululizo wanapocheza katika uwanja wao wa nyumbani, kwa maana kwamba wakiwa pale katika uwanja wao aina wanapokuwa katika ardhi ya Musoma, kwanza ni support ambao wanapata kwa mashabiki wao, huwa hawana mechi ndogo, wao mechi yoyote kwao ni kama finali. Na mweza kuona vigogo wengi wamekuwa wakipata wakati mgumu kuweza kupata point tatu katika uwanja ule. Tumeweza kuona Azam, tumeweza kuona Simba, tumeweza kuona KMC wakipoteza juzi goli 4, Atupele Green akifunga magoli matatu. Kwa hiyo kaona ni mchezo mgumu kwa Biashara kuweza kutaka pointi kwa Yanga ambao sasa Yanga wao wanatafuta ushindi ili waweze kufikisha pointi 63 ambazo zitawabakisha kwenye nafasi ya pili ya ligi, kwa sababu kama wakipoteza mchezo huo leo Azam wakaja wakashinda, ina maana watashuka kuja nafasi ya tatu, Azam watasogea mpaka nafasi ya pili. Lakini kama hata watatoka labda sare au suluhu, watascore pointi moja, ina maana watakuwa na pointi 61. Alafu Azam ambao wako nyumbani ambao wanaonekana wanacheza na timu dhaifu wakashinda, watakuwa na pointi 62. Kwa maana Azam watasogea nafasi ya pili, Yanga watasogea, watarudi chini katika nafasi ya tatu, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi ni half and half. Tanzania tunaweza tukapeleka timu nne katika michuano ya kimataifa, kwa maana kwenye Champions League timu mbili, lakini pia kwenye Confederation Cup Timu mbili, na timu mbili ambazo zitaenda kwenye Champions League ni zile ambazo zitamaliza nafasi mbili za juu kwenye ligi, na zile ambazo zitaenda kwenye shirikisho ni zile ambazo zitacheza fainali kwenye michuano ya FA, kwa maana kombe la shirikisho hapa kwetu. Lakini kuna nafasi huku kwenye ligi wanacheza, wamebakisha mchezo sita. Kwa hiyo ni kikubwa ambacho Yanga wanatafuta leo ni ushindi, kwa maana kupata pointi tatu ambazo zitawabakisha katika nafasi ya pili, lakini pia kuweza kufanya vizuri mchezo huo, kuweza kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar kuweza kufanya vizuri pia. Kwa kwangu na watazama kama Yanga wakitafuta pointi tatu kuweza kubaki katika nafasi ya pili kwenye ligi, ambayo faida yake nimekuelezea hapo, inaweza kaja akatoa nafasi kwa timu kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kwa Biashara wao kuweza kuendelea kukaa vizuri kwa sababu wako nafasi ya 10 katika ligi. Hiyo ndio tathmini yangu kwa haraka haraka. Ni mchezo ambao utakuwa mgumu kutokana na bato hiyo kwa Yanga haswa kuwania nafasi ya pili. Mimi Tobias Sebastian, asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.